I love you.
Habari za muda huu, karibu nikujuze historia ngeni kwenye masikio ya watu wengi. Mimi naitwa Ibrahim Nuhu na hii ni Swahili Short Stories. Miaka 2500 iliyopita, yaani miaka 500 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, kuna mtu aliishi katika kijiji kiitwacho Kos kilichopo nchini Ugiriki. Mtu huyu mwenye upeo mkubwa alitumia nyoka katika kuponya magonjwa mbalimbali na kusababisha hadi hivi sasa hospitali nyingi zitumie alama ya nyoka kama alama ya uponyaji. Mtaalamu huyu wa madawa aliitwa Hippocrates na hadi hivi leo anakumbukwa kama baba wa matibabu. Baada ya Hippocrates kufanya uchunguzi wake wa muda mrefu, akasema hisia za binadamu kama huzuni, furaha, upendo na kadhalika huzalishwa na ubongo. Nadharia ambayo ikaaminika na watu wachache na baadaye kupotea kama upepo. Baada ya karne kadhaa kupita, nadharia mpya ikazuka. Nadharia iliyotokana na mafikirio ya watu walioamini kuwa hisia za binadamu zinatoka moyoni, kwani hata ukimwona unayempenda au wakati unapoogopa, basi moyo hudunda kwa kasi. Pia hata pale tunapoumizwa katika mapenzi, moyo ndio unaouma. Nadharia hii iliipa moyo jukumu la kupenda na kusababisha watu kusema maneno kama nakupenda kutoka uvungu wa moyo wangu, na wengine wanapoumizwa husema ameuvunja moyo wangu, na kupelekea alama ya moyo kuwa alama ya upendo. Wanasayansi wa sasa waliojaribu kufanya utafiti mwili wa binadamu wakakubaliana na Hippocrates na kuongeza kwa kusema kuwa kwenye ubongo wa binadamu kuna eneo ambalo kisayansi linaitwa limbic au kwa lugha nyingine linafahamika kama intermediate brain. Eneo hilo ndiyo linalohusika na kuzalisha aina zote za hisia. Wanasayansi husema moyo ni mtumishi wa akili. Pia wagonjwa wa akili hupoteza uelewa pamoja na hisia walizokuwa nazo awali, na madaktari wanaotibu magonjwa ya akili huwaponya kwa kuwatibu ubongo na sio moyo. Swali la kitu gani kinasababisha hisia ya mapenzi kwa binadamu limejibiwa kwa urahisi sana na ndugu zetu wa Kigiriki. Katika mitholoji za Kigiriki kulikuwa na mungu aitwaye Cupid, anayefahamika kama mtoto wa mungu wa upendo aitwaye Venus. Cupid akawa mungu wa upendo na matamanio au mapenzi. Kama umewahi kutumia alama ya kopa pamoja na mshale, basi jua umewahi kutumia alama inayomwakilisha mungu huyo. Katika hekaya za miungu ya Kigiriki, Cupid ametumika sana kama kiunganishi kwa wawili wanaopendana. Alitumia mshale wake ambao alikuwa akiwachoma watu kwa njia za miujiza, na ghafla hisia ya upendo inazaliwa kwa mtu. Cupid alikuwa na jukumu la kufanya binadamu kupendana. Kipindi hicho unayempenda akimpenda mtu mwingine, basi unajua wa kumlaumu. Katika moja ya kisa maarufu kinachokumbukwa na Wagiriki ni kile kilichomhusisha mwanamke mzuri zaidi duniani aliyeitwa Psyche. Mwanamke huyu alikuwa mzuri kiasi cha wanaume wote kuogopa kumsemesha. Mungu wa upendo aliitwa Venus akamtuma Cupid kumchoma mshale ili Psyche apate hisia za kimapenzi. Lakini cha ajabu, Cupid alipomwona mwanamke yule akajaribu kujichoma mwenyewe kuona kama na yeye atapata hisia za mapenzi. Na hapo ndipo Mungu Cupid akajikuta akipendana na binadamu. Kisa chao ni kirefu, lakini ndicho kilichosababisha katika siku ya wapendanao zitumike alama mbalimbali zinazomwakilisha mungu huyo ambaye kwa baadhi ya mataifa anafahamika kama malaika. Kama kuna kitu kimeiteka dunia, basi ni mapenzi. Hata pesa iliyopewa heshima kubwa na kuabudiwa na binadamu wengi imeshindwa kununua penzi la kweli, kwani gharama yake hakuna aijuaye na thamani yake haina kiwango. Kwenye mapenzi ya dhati kunakuwa na furaha ya kweli. Kila kumbukumbu inazaa kicheko na amani kwa wapendanao. Hata Suleiman aliyejazwa hekima akaimba kwa kusifu raha ya mapenzi. Lakini mapenzi yanaweza kuwa kitu hatari zaidi. Mbele ya mapenzi, hata Samson wa Delila aliyependelewa nguvu na Mwenyezi Mungu akawa dhaifu. Mapenzi yalisababisha tawala za wafalme wenye mabavu kufika kikomo, wengine wakapoteza uhai wao.
ndugu na marafiki wakafarakana. Kwenye mapenzi watu huwa vipofu wa akili na kufanya maamuzi yasiyo ya kawaida, na ndipo Waswahili walipopatia kusema mapenzi ni uchizi, kwani ni akili ndiyo inayopenda na sio moyo kama watu wengi wanavyoamini. Mimi naitwa Ibrahim Nuhu. Unaweza kunifollow katika kurasa wangu wa Instagram, ninatumia mimi msimuliaji. Pia usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii ili kuwa wa kwanza kupata mengi mazuri yajayo. Asante kwa kunisikiliza.